Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Wanafunzi 7 wamethibitishwa kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya darasa la shule yao kuporomoka mapema Jumatatu asubuhi viungani mwa jiji la Nairobi nchini Kenya. Jengo la mbao la shule ya msingi ya Precious Talent liliporomoka muda mfupi kabla ya masomo ya siku kuanza, na wanafunzi 50 wamelazwa hospitali kwa ajili ya matibabu katika mji mkuu wa Nairobi, kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna. Kituo cha televisheni nchini Kenya NTV kiliweza kutuma picha na video mbalimbali ya ujumbe wa Bwana Oguna kupitia Twitter akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio ambapo jengo liliporomoka, akiwahakikishia wazazi kwamba serikali italipia gharama ya matibabu ya wanafunzi waliojeruhiwa. Lakini licha ya wanafunzi kadhaa kukwama ndani ya jengo hilo, na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu waliweza kufika eneo la tukio na kuendelea na shughuli nzima ya uokozi, huku baadhi ya wanafunzi wakipata huduma ya kwanza ya kuokolewa katika eneo hilo. Maafisa wa zimamoto wa baraza la jiji la Nairobi kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu wameweza kusaidiana na wenyeji kuwaokoa watoto waliokwama chini ya jengo hilo. Kwa upande wa kamanda wa polisi George Seda na mbunge wa eneo la Dagoretti John Kiarie wamethibitisha kuongezeka kwa idadi ya vifo kutokana na ajali hiyo. Mkurugenzi wa shule hiyo ya kibinafsi Moses Wainaina Ndirangu amesema kuwa jengo hilo liliathiriwa na ujenzi wa bomba la maji taka, na amesema wanafunzi karibu 800 wanasoma katika shule hiyo, lakini ni wanafunzi 20 pekee waliokadiriwa baada ya ajali hiyo. Ajali hii imetokea nchini Kenya na baadhi ya wanafunzi wanasemekana kukimbilia makazi ya watu walio karibu na mtaa wa Dagoretti magharibi mwa jiji la Nairobi baada ya jengo la shule kuporomoka. Mamia ya wakazi wa eneo hilo wameweza kukusanyika kuzingira eneo la tukio, huku shughuli za uokozi zikiendelea kuwasaka waathiriwa wa mkasa huo. Vitabu, madawati na viti vinaonekana katikati ya vifusi. Kumbuka tukio hilo limetokea katika nchi ya Kenya ambapo mpaka sasa wanafunzi takriban 7 wamethibitishwa kufariki. Poleni sana kwa wakazi wa Kenya, lakini pia pole nyingi kwa wazazi wa watoto hao na Wanaafrika Mashariki kwa ujumla. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia nasi tutakujuza akina gobaga kile kinachojiri huko nchini Kenya. The Rich Voice.
We are here to give you a preliminary report about the incident that happened here at 7:30 in the morning. Now, we as a government, we are saddened by this incident, and we can give you only indicative figures that following the collapse of the building here, there have been 57 students that have been taken to hospital for treatment, and we can also confirm that there have been 7 fatalities. This is a private school, and for those who have been taken to hospital, the government is going to ensure that they get medical treatment. Other than that, there's going to be a comprehensive statement that will be given by the Minister for Education, Professor Magoha, later on in the day.
Sir, how long did it take for the emergency response team to arrive here after the incident?
Provided for during that comprehensive statement. Yes, so wait for in about 1 hour or so, we'll notify you when the CS Minister of Education will give a comprehensive statement. No question will be answered during that comprehensive statement.
How long will this take to get the report, sir? How long?
Kwa leo kumekuwa na kisa ambacho kimetokea hapa mwendo wa saa 1 asubuhi, saa 1:30 hapo, wakati ambapo masomo yalikuwa yakiendelea, na kumekuwa na nyumba ambayo imeporomoka, na wale ambao wameathiriwa kutokana na maelezo tunayo kwa sasa ni kwamba wamekuwa ni 57 ambao wameumia, wamepelekwa kwenye hospitali ya Kenyatta, lakini vile vile pia kuna 7 ambao kwa sasa wamepoteza maisha yao. Kati ya hao ambao wamepelekwa hospitali, serikali itagharamia matibabu yao hadi wapate.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.